Katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. So in supplication prayer mambo ni matatu: kusali, kuomba, kushukuru. Kusali, kuomba, kushukuru. Kusali ni kupi, prophet? Kabla ni kujibu, kuna maneno Yesu alisema na akasema, mtakapokuwa katika kusali msifanye vile mataifa yanafanya, bali ingieni mahala pasiri, mujifungie milango yenu, alafu msali maeneo ya siri. Baba yenu aonaye kwa siri atawajibu kwa wazi. Kwa hivyo sala ni lilo ombi la siri unaloliomba mbele za Mungu wako. Hilo ndilo sala. Hilo ombi hata jirani yako hajui kama unaomba, hata huyu aliye kando yako ni ngumu kujua kama unaomba. Hilo ni lile ombi linaitwa sala. Hili ombi huwa lina miujiza mikubwa. Huwa unaomba kimya kimya katika hali ya siri, alafu majibu huwa ni ya waziwazi. Ndio maana watu wanaweza shindwa, huyu mtu ameinuka vipi, ametoka wapi, baada ya kujibiwa maombi, lakini watakosa kumwona ule wakati alikuwa anateseka na kusali, kwa sababu hawakumwona akiomba. Kusali ni wewe na Mungu wako, siri yako, lakini kuomba unaweza husisha hiyo siri yako na mwingine, niombee. That is why huwa unasikia nasema yoyote ambaye ako na prayer request, naomba uweze kushare tuweze kuomba pamoja. Sijawahi sema tuweze kusali pamoja because I know sala ni ya mtu binafsi na Mungu. Sala ni ombi la siri, wewe na Mungu wako. Hapo ndipo pale unaweza enda kama uko na kansa ya matiti, uvue shati, si uko mwenyewe, na upige magoti na umwambie Yesu, unaona hapa ndo uchungu huwa unazidi, ikifika usiku hapa ndo nasikia unazidi zaidi.